Watanzania wameshauriwa kutambua kwamba ni wajibu wao kuhakikisha wanakuwa na elimu endelevu ya kutumia kifaa cha kuzimia moto ndani ya nyumba wanapoishi badala ya kuona kwamba jukumu hilo ni la askari wa kikosi cha jeshi la zimamoto pekee. Mkuu wa chuo cha jeshi la zimamoto nchini, naibu kamishna wa polisi Kennedy Komba, ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akikabidhi vyeti kwa askari 10 kutoka jeshi la polisi ambao wameshiriki mafunzo ya kuzima moto katika chuo hicho.
Huko makazini, majumbani kwetu, kuna usalama dhidi ya majanga ya moto? Je, tuna vifaa vya kugundua na kuzimia moto? Kama tunavyo, tunafahamu kuvitumia? Vimekaguliwa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji? Tukijiuliza kwa ujumla maswali hayo, nina imani kwamba rasilimali zote za serikali, za mtu mmoja mmoja, zitabaki salama dhidi ya majanga ya moto.
Sasa elimu ya zimamoto usipoifanyia mazoezi utaipoteza. Mkafanye mazoezi, mkajikumbushe, na pale mtakapohitaji fursa ya kukutana pamoja, msisite kujulisha uongozi ili mtengenezewe utaratibu wa kufanya mazoezi.
Mashirikiano ya karibu katika matukio ya moto na uokoaji. Semina elekezi katika upande wa askari polisi na wenzetu wa zimamoto. Tuwe tunashirikiana katika semina.